Hanifa ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na marehemu Dida, best friend, na alikuwa naye mpaka katika hatua za mwisho.
Ndio.
Yes. Vipi sasa hivi hali inakuwaje? Umepona kidogo, maisha yanaendelea?
Mwenyezi Mungu ameweka sahau, eh? Kuna sahau. Laita ni kama Mwenyezi Mungu asingeweka sahau basi tungekuwa tunaumia vichwa muda wote.
Yes, kwa kweli, kwa kweli.
Na kila siku tungekuwa tunaishi jana.
Tungekuwa tunaishi jana na sio leo na kesho kufikiria. Kwa hiyo inapotokea labda mtu kaposti picha nimeona naumia sana. Mwisho ilikuwa ni juzi nimeumia. Kuna vitu ambavyo ama kuna sehemu ambazo nilikuwa nakwenda na yeye nikipita na kuwa naumia. Yaani hivyo vitu ambavyo ndo vimebakia kiukweli.
Okay, sawa.
Yote kwa yote inatakiwa tuamini kwamba ndo hayupo.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Na uzuri kwamba tangu nilovaa kwake ya Dida.
Ya Dida. Oh, mashallah. Basi tutatoa makeup. Tutatoa makeup. Hatuzungumzi tena.
Bana, wakati huu sasa mimi nikukumbushe kila mmoja wetu ana ndoto na ana picha yake ya mafanikio. Kwa hivyo tuendelee kuanza na pale ambapo tunataka kuanza ili tuweze kufikia, kwa sababu Yas inaamini na inakukumbusha kuwa mafanikio huanza na hatua moja iliyojaa kuamini kwamba kila ulichonacho kwa wakati huo, iwe kipaji, iwe maarifa, iwe hata senti, hiyo ndio inayotosha kwenda wewe kuanzia ulipo. Yani anzia na hiyo ili uweze kufikia ndoto zako.
EFM, Nembo ya Taifa.
Uniambie kitu.